Ndugu waandishi wa habari, nimewaita leo kwa mara nyingine tena kwa lengo moja, maana hakuna malengo mawili hapa. Lengo la kwanza kabisa ambalo limesababisha niwaite hapa ni kuwapongeza waandishi wa habari wote ambao tulishirikiana nao kwa namna moja au nyingine kwenda kutangaza miradi ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoifanya kwa miaka yake minne ya uongozi wake hapa Tanzania, ambao tumefanya kwa mikoa miwili tu. Tulifanya Mwanza na tukafanya na Geita. Tulionyesha mambo makubwa ambayo kwa miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya Mwanza na Geita, na wananchi wenyewe wakasema kwa kweli kwetu sisi mama hana deni. Lakini waandishi wa habari mliripoti kwa nguvu zenu zote, na hatukuwa na ubaguzi wa taarifa yoyote ambayo tulikutana nayo huko. Sasa leo nimewaita kwa sababu kazi kubwa mlioifanya imesababisha kazi kubwa iendelee. Kumbuka tulitangaza tutakwenda mikoa 15, lakini juzi usiku nilipigiwa simu na mtu mmoja anaitwa Musa Mzenji. Yeye ni rais wa timu ya Dar City, ni timu ya basketball, anaitwa Musa Mzenji. Akasema, Baba Levo, nilikusikia ukizungumzia mama hana deni kwamba mnaenda mikoa 15. Sasa mimi nataka muende sehemu 21. Sijui kama tunaelewana. Kutoka 15 hivi nchi yetu ina mikoa mingapi?
Sasa hivi 26, lakini imeongezeka.
Imefika 26. Yeye kasema twende mikoa 21. Anaitwa Musa Mzenji. Yeye ni mwanamichezo, ni mtu anamiliki timu ya basketball inaitwa Dar City, timu ambayo sasa hivi ndo inayoenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Akasema chochote mtakachotaka mimi nitawasapoti na nitaungana na makampuni mengine yote ambayo tayari yanawasapoti. Makampuni ambayo yanatusapoti tunayajua kwamba tangu mwanzo tulianza na kampuni ya Jema Auto ambao wanauza magari, ambao wao walisema tutaenda bega kwa bega, lakini tulienda na kampuni ya Magic Builders International, ambao kampuni ya Magic Builders International tunajua kazi kubwa inayoifanya ni kuuza vifaa vya ujenzi ikiwemo White Skim Wall Putty pamoja na Magic Gypsum Board. Kupitia bosi wake anaitwa Balongo alisema twende kwa pamoja. Lakini pia kulikuwa kuna mtu anaitwa King D, King Dazi. Yeye King Dazi anauza vifaa vya pikipiki na yeye pia alituunga mkono. Nakumbuka tuliongea tukiwa tuko Geita, aliweka hela akasema, Baba Levo, nendeni mkayatangaze mambo makubwa yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. King Dazi ni mtoto wa Kigoma, lakini ni tajiri this time, anauza vifaa vya pikipiki Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia tuliungwa mkono na Mandasi Store, ambao hawa Mandasi Store kazi yao kubwa ni kukopesha simu wa Tanzania, alafu Mtanzania analipa kidogo kidogo. Kwa Mtanzania ambaye hana smartphone this time around ni anakuwa amejitakia mwenyewe, kwa sababu Mandasi Store unaenda pale unapeleka kitambulisho chako cha NIDA au cha kura and then unapewa simu, kisha unaenda kulipa kidogo kidogo, simu unakuwa unaendelea kuitumia. Kwa pamoja hawa walisema tunawasupport kuhakikisha mnaenda kuyatangaza mambo mazuri yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa pamoja tuseme mama hana deni. Sasa wakati tumeanza trial ya mikoa miwili, mambo yakawa makubwa, na ndio maana nimewapongeza vyombo vya habari, na tunaenda sasa season 2, Mama Hana Deni season 2, na tunaanzia Morogoro. Tunaenda Morogoro, tukitoka Morogoro tunaenda Iringa, tukitoka Iringa tumealikwa waandishi wa habari wote kwa pamoja na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, akawaonyeshe Watanzania mambo aliyoyafanya katika jiji la Mbeya na mambo yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika jiji la Mbeya kwa miaka minne ya uongozi wake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa na tunatumia maiki hizi kwa wabunge wote wa mikoa ambayo tumeitaja.
Morogoro tutaenda wiki ijayo, nadhani safari itakuwa siku ya Jumatatu au Jumanne. Watu wangu wa scout wakishaenda kule wataniambia wamejipangaje, lakini Jumatatu au Jumanne itakuwa ni safari ya kwenda Morogoro. Wabunge wa Morogoro wakina Babu Tale na wenzake, kama kuna vitu wamefanya kwenye majimbo yao wakishirikiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, tunawaruhusu watu walike ili twende tukamulike kile ambacho kimefanyika kwenye majimbo yao. Wabunge wote wa Morogoro tutakuwa na nafasi pale Morogoro ya kutosha kabisa, siku za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha tunaimulika Morogoro vya kutosha. Tunasema mama hana deni Morogoro, twende tukaone yaliyofanyika Morogoro. Tukitoka Morogoro tutaenda moja kwa moja Iringa. Wabunge wote wa Iringa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tushirikiane kwa pamoja ili twende tukawaonyesha Watanzania kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Iringa. Tukitoka hapo tutaenda Mbeya. Tutaenda Mbeya na watu wengi sana wametaka kuunga mkono hichi tunachokifanya. Nimepokea masimu kibao kutoka kwa wasanii wa muziki wa kizazi kipya wa Bongo Flava wakitaka kushirikiana na sisi kusafiri kwa pamoja kwenda tushirikiane kwenda kuyaonyesha yale mema aliyofanywa na Dr. Samia, sababu wao wanaamini mama hana deni. Lakini waliotia fora kwa kunipigia simu ni wasanii wa uchekeshaji comedy hao ambao kwa namna moja au nyingine kuna muda huwa tunakwaruana nao, lakini wamesema Baba Levo, kwenye swala la mama hana deni tuko tayari tushirikiane naye, kwa sababu katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio tumeona tuzo kubwa za comedian zinafanyika Tanzania, haikuwahi kutokea. Kwa kwetu sisi Dr. Samia Suluhu Hassan hana deni. Kwa hiyo tutakuwa na tutaondoka pia na wasanii wa comedy, lakini pia wasanii wa Bongo Movie. Bongo Movie nimepokea simu nyingi kutoka Bongo Movie, lakini sasa tukasema lazima tutafute watu ambao wako powerful. Ndio mashine hiyo. Mtu wa maana kabisa.
Kabisa.
Mama ana deni au hana?
Mama hana deni.
Ya, basi nadhani umesikia hapa.
Mama hana deni.
Kwa hiyo tutakuwa na baadhi ya watu ambao wataenda, tutaongozana nao kwenda Morogoro, Iringa na Dodoma na Mbeya kwa ajili ya kwenda kuonyesha mambo makubwa yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbele yangu kushoto kuna Niva, kulia yuko mwandishi wa habari mkongwe kutoka Global. Yeye kuna kastori kafupi ambako anataka kutuambia kabla sijampa nafasi Niva, atuambie namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan alimgusa Mtanzania, maana anagusa Watanzania kwa pamoja kuhakikisha tunapata tiba, tunapata madawa, tunapata vituo vya afya, tunapata hospitali, lakini anaenda anagusa pia kwa Mtanzania mmoja mmoja. Kwa ufupi sana, naomba unitolee ushuhuda na tutaondoka na vyombo hivi vya habari, tutaenda kwa huyo Mtanzania ambaye umeniambia mambo makubwa yamefanyika, yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwake. Karibu.
Asante Baba Levo.
Yeah.
Kwenye hili kupitia Mama Samia, kama tunavyojua na kampeni yetu ni kwamba hana deni, basi hana deni hata kwa upande wa wananchi ambao wamesumbuka.
Yeah.
Mimi nimeweza kufanya interview na dada mmoja anaitwa Dativa, anaishi Bunju, na kwa kupitia Global TV tulimfuata mpaka hapo nyumbani tukamfanyia interview. Yeye alikuwa na tatizo ambalo figo zake zilikuwa zimebakisha asilimia chache sana kufeli kabisa na kuanza ile taratibu ya kwanza kusafisha damu ambayo ni dialysis, ambayo yeye angeanza kusafisha basi ingekuwa ni gharama sana, kwa sababu unajua usafishaji wa damu kwenye figo ni gharama. Kwa hiyo nikaitoa stori yake, lakini kwa kweli kwa bahati nzuri sana baada ya siku 3 Mama Samia aliiona ile story na akatoa milioni 40 moja kwa moja Mloganzila ikalipiwa na akaenda kufanya operation, na hivi sasa tunavyoongea ameshafanyiwa operation ya upandikizaji wa figo na anaendelea vizuri kabisa, na hata ile alishakata tamaa akajua kwamba atakufa kwa sababu ni Mtanzania ambaye ana hali ya chini na asingeweza kumudu gharama hiyo ya milioni 40. Kashafanyiwa na bado ni msichana mdogo ambaye alikuwa na ndoto na naamini anaenda kuendeleza ndoto zake.